Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Kwa mara nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukakusanyika katika nyumba yake tukaweza kutekeleza ibada ya salat al-fajr na tukaweza kufundishana mawili matatu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na ni tutafute ilmu. Darasa yetu ya leo au silsila ambayo tutaanza kuanzia leo itakuwa ni mwanzo wa msururu wa darasa ambazo tutakazozianza katika msikiti huu wa Jamia Mosque baada salat al-fajr kila siku ya Jumamosi biidhnillah. Na tukaonelea darsa hizi ziwe ni darsa za kielimu, pindi tunachukua kitabu kimoja na tumaliza, kitabu kingine tumaliza, na insha Allah tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupatie tawfik katika hili. Kitabu tulichochagua ni ARBAIN AN-NAWAWI au Arbaun an-Nawawi. Kitabu hiki ndicho tutakachoangazia na tutakisoma, lakini leo nimependelea iwe ni utangulizi, introduction. Na darasa yetu ya leo tutaangazia nukta tano muhimu, na inshallah tutakuwa tumemaliza darsa by 6:30 biidhnillah. Baada hapo tutakuwa ni wenye kuswali salatu dhuha, wengine wanaita salatu al-ishraq, lakini sahihi kwamba ni salatu dhuha. Kisha tutakuwa tuweze kupata tabarruk kidogo inshallah. Barakallahu. Tumewarausha asubuhi, msitoke bila kunywa chai inshallah. Ahibati fillah, nukta ya kwanza atakayoangazia katika darasa hii yetu ya leo ni fadli majalis dhikr. Unapokuja msikitini au unapokuja sehemu ambapo Mwenyezi Mungu anapotaja, kuna khairi gani unapata? Wewe leo umerauka alfajiri ukaja Jamia Mosque kuja kusikiza darsa, ni kitu gani ambayo Mwenyezi Mungu atakupa? Kwa sababu wewe kujitolea mhanga, kurauka, kuacha usingizi wako, kuja mpaka mjini, hii ni khairi na Mwenyezi Mungu atakulipa. Lakini ningependa nigusie hadithi moja peke yake yenye kuangazia juu ya fadhli majalis dhikr. Hadithi nitakayoangazia ni hadithi iliyopokewa katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, hadith ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna lillahi malaikatan yatufuna fi turuq yaltamisuna ahla dhikr. Mwenyezi Mungu yuko na malaika na kila malaika na kazi yake, na kila malaika amepewa jukumu lake. Na kuna malaika kazi yao ni kuzunguka barabarani, hawana kazi nyingine. Wakizunguka barabarani, yatufuna fi turuq, wanazunguka njiani barabarani, yaltamisuna ahla dhikr, wanatafuta watu ambao wanaomtaja Mwenyezi Mungu, wamekaa wakimtaja Mwenyezi Mungu kama vile sisi tulivyokaa. Kisha qala sallallahu alayhi wasallam, fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah tanadaw, mmoja wao wanapoona kuna watu wamekusanyika wanamtaja Mwenyezi Mungu, wanaitana wakiambiana, halummu ila hajatikum, kimbilieni mwende mkimjoni hapa, yale mulikuwa mkiyatafuta mmepata. Kwa sababu haja yao ni kutafuta mahali ambapo Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anatajwa. Sasa yule malaika anaambia wenzake, yule aliona, njoni njoni, kile ambacho tulikuwa tukitafuta tumeipata. Wakitana, qala sallallahu alayhi wasallam, fayahufunahum biajnihatihim ila samai dunya, wale malaika huwazunguka, wakiwazunguka na huwafinika na mbawa zao mpaka inafika mbingu ya kwanza, inakuja sakina, inakuja rahma, inakuja khair. Qala sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, pindi wanaporudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu malaika wanabadilishana, wanaokuja asri na wanaokuja alfajiri. Alfajiri waliokuwa hapa alfajiri wanapeleka ripoti kuanzia alasiri jana mpaka leo alfajiri. Alafu kuna wengine wanashuka wanabakia mpaka alasiri, wale alasiri wanapeleka ripoti kwa Mwenyezi Mungu, ili hali Mwenyezi Mungu yajua, lakini ni routine. Wanaporudi hawa malaika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu fayasaluhum rabbuhum wa huwa a'lamu minhum, Mwenyezi Mungu yuwauliza ili hali yajua, ma yaqulu ibadi, waja wangu wanasema nini juu yangu.
Qalu yaqulun, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wanasema, watakuwa malaika wakipeleka ripoti wakisema yusabbihunak wa yukabbirunak wa yahmadunak wa yumajidunak. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaika watapeleka ripoti watasema yusabbihunak, wanaleta tasbih, wa yukabbirunak, wanakuwa ni wenye kuleta takbir, wayahmadunak, na wanakuwa ni wenye kusema alhamdulillah, wayumajidunak, na wanakuwa ni wenye kukutukuza. Na hapa baada salati alfajr tumesema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, sivyo? Mwenyezi Mungu kisha auliza, qala fayaqulu Allah hal rauni, hawa waja wangu ambao wanaonitaja, je, wamewahi kuniona? Qala fayaqulun la wallahi ma rauk, malaika watasema la wallahi, hawa waja wako hawajawahi kukuona. Qala fayaqulu Allah wa kaifa law rauni, Mwenyezi Mungu auliza malaika, vipi hawa waja wangu lau wangepata fursa kuniona hali yao ingekuwa vipi? Allahu akbar. Qala fayaqulun, kisha Mtume sasa anasema wale malaika wanasema, wanamjibu Allah, law rauk, lau wangepata fursa kukuona, kanu ashadda laka ibadatan, wangekuwa wana ibada zaidi, wa ashaddu laka tamjidan wa tahmidan, na wangekuwa wakikutukuza zaidi na wakikuleta hamdala na wakikushukuru zaidi, wa akthara laka tasbiha, na wangekuwa wakaleta tasbihi zaidi. Because unaposema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na wamuona, basi ungekuwa washuhudia kwamba kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kisha fayaqul, qala sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allah, Mwenyezi Mungu kisha uliza swali la pili, hii ya tatu. Ya kwanza wanasemaje? Wanaleta tasbih, tahmid. La pili, je, wameniona? That's the second question. The third question, swali la tatu, Mwenyezi Mungu auliza, fama yasaluni, hawa waja wangu, yani wao kitu gani wanatamani zaidi? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yasalunaka aljanna, malaika watasema hawa waja wako ya Rabb hawana kitu nyingine ambacho kinachowafurahisha kuliko janna. Tuombe Allah atujalie tuwe katika ahli janna. Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna. Qala, swali la nne, hal ra'uha, hii janna ambao wanayotaka, je, wamewahi kuiona? Qala yaqulun, malaika watakuwa ni wenye kusema la wallahi ya rabbi ma ra'auha, hawajaiona bado hii janna. Qala fayaqulu, yaqulu Allah, fa kaifa law ra'auha, hii janna ambayo wanaitamani, lau mmoja wao angepata fursa ya kuiona hii janna, majumba yaliyokuwa katika janna, mito yaliyokuwa katika janna, hurul ain ambayo Mwenyezi Mungu amewaandalia waumini wa kiume. Akiangalia asema Mtume sallam, mkiingia katika janna, majumba ya janna ni tofauti, labinatun min dhahabin wa labinatun min fidda. Hii janna ambayo tunaiomba, majumba yake si matofali yaliyojengwa, matofali yake yale bricks ni dhahabu na ni fidda. Chakula kiko kingi, ikiwa wataka neema yote, na juu yake utakapoingia janna utakuwa na fursa kumwona Allah na kuzungumza naye. Kando na hayo, una fursa kukutana na Rasulullah, uko na fursa kukutana na wazazi wako labda ambao unaopenda wameenda wametangulia. Janna hakuna kuwa mgonjwa, janna hakuna dhiki, janna hakuna tabu. Sasa Mwenyezi Mungu auliza malaika hawa waja wangu ambao wanaoitaka hii pepo, hal raauha, wameiona? Qala yaqulun, malaika watakuwa ni wenye kusema la wallahi ya rabbi ma raauha, watahapa watasema wallahi ya rabbi hawajaiona. Yaqul, Mwenyezi Mungu atauliza juu ya hii janna, fa kaifa law raauha, law wangeiona hii janna ingekuwaje hali yao? Qalu law annahum raauha kanu ashadda alaiha hirsan wa ashadda laha talaban wa a'zama fiha raghbatan. Asema malaika watajibu wasema law wangeona wangekuwa na hamu na pupa nayo zaidi, na wangeitafuta zaidi, na wangefanya bidii waipate zaidi, hamu yao ingekuwa ni janna. Ahibati fillah, kuna baadhi ya waumini ambao hii janna wameamini. Asema Ali radhiallahu anhu, nikioneshwa janna sitatamani zaidi vile ninavyoijua janna na vile ninavyoifahamu. Yani if I'm able to see janna I will not want it more because ninavyoijua haingenifanya nifanye bidii zaidi, na singekimbia nar hata kama ningeiona, kwa sababu naijua vile ilivyo. Kwa hivyo kuijua janna inakupatia himma zaidi na kuifahamu zaidi, na kujua moto wa jahannam inakufanya Ukimbie yale ambayo yanakupelekea wewe kuingia moto wa Jahannam. Tayib, swali lingine Mwenyezi Mungu atauliza waja wake, famimma yata'awadhun, hawa waja wangu wanaogopa nini? Wanataka ni walinde kutokana na nini? Qala yaqulun minan nar, hawa waja wako wanaogopa adhabu yako na moto wako. Allahumma inna na'udhu bika minan nar, Allahumma inna na'udhu bika minan nar, Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Min babi alfaida, kwa nini tukiomba janna tunaomba mara tatu? Na kwa nini tukiomba Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu ya moto wa Jahannam tunamuomba mara tatu? Hikma iko wapi? Hikma iko katika hadithi alladhi akhrajahu at-Tirmidhi, hadithi iliyokuja katika Jami' at-Tirmidhi, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mwenye kuomba janna aiombe mara tatu, akisema ya Rabbi nijalie nipate hii pepo, akasema mara tatu, janna yenyewe inakuombea, inasema ya Rabbi huyu mjalie awe katika watu wangu. Na kadhalika ukimwomba Mwenyezi Mungu akulinde na moto wa Jahannam mara tatu, moto wa Jahannam yenyewe inakuombea, sema ya Rabbi huyu usimjalie ingie katika watu wangu. Kwa hivyo insha Allah kuanzia leo ukiomba janna usiombe mara moja insha Allah, mara tatu kwenda juu, mara tatu kwenda juu. Tayib, yaquluna minan nar, wanaomba ya Rabbi walinde kutokana na moto wa nar. Qala yaqul hal rauha, je, wameiona hii moto wa Jahannam vile ilivyo, ukali wake, dhiki, vilio vya watu wa motoni, vyakula vao, maji yao. Yani moja katika aya zinazungumza juu ya moto wa Jahannam, mmoja wao aliyokuwa ndani ya moto wa Jahannam waliyadhu billah, aomba apewe maji kwa sababu ya joto, kisha anapewa ile maji, lakini ile maji akipewa maji ni moto kiasi cha kuwa akileta akitaka kufikisha kwa mdomo wake kutaka kunywa, ile joto na mvuke inayokuja inapiga uso wake na uso wake ina melt kabla hajafikisha mdomoni. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Kahf, wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwil wujuh, inachoma uso kabla haijafika mdomoni. Hii ni moja katika sifa watu katika hali ya moto wa Jahannam. Na ukitaka kukimbia adhabu ya Mwenyezi Mungu lazima ujue iko namna gani katika Qur'ani na katika Sunna vile ilivyopokewa. Ndio maana Ali radhiallahu anhu wasema, lau nikionyeshwa moto wa Jahannam sitaikimbia zaidi vile ninavyoifahamu. Qala wa hal ra'uha, je, hii moto wa Jahannam umeiona? Yaqulun, wale malaika wanajibu, la wallahi ya rabbi ma ra'uha, wallahi ya rabbi hawa waja wako hawajaiona moto yake, moto wa Jahannam. Qala fa kaifa law ra'uha, law wangeiona hii moto wa Jahannam ingekuwaje? Yaqulun, wale malaika watamjibu Mwenyezi Mungu kumwambia, law ra'uha kanu ashadda minha firaran wa ashadda laha makhafatan, law wangeiona hii moto wa Jahannam basi wangeikimbia zaidi na wangekuwa wanaiogopa zaidi. Qala, baada hapo Mwenyezi Mungu ameuliza maswali yalikuwa mangapi? Waja wangu hali yao ni vipi? Je, wameniona? Lau wangeniona wanataka nini? Je, wanataka janna? Hii janna wameiona? Je, lau wangeiona wanaogopa nini? Wanaogopa moto wa Jahannam. Je, wameiona? Lau wangeona ingekuwa vipi hali yao? Maswali matisa Mwenyezi Mungu anapatia bishara. 9 questions Mwenyezi Mungu ameuliza malaika, waja wangu hali yao vipi? Kisha Mwenyezi Mungu auliza, je, wameniona? Wamewahi kuniona? Je, lau wangeniona hali yao ingekuwa vipi? Swali la tatu. Swali la nne, wanatamani nini? Je, hii janna wanayotamani? Swali la tano, wameiona? Swali la sita, lau wangeona hii janna ingekuwa vipi? Swali la saba, wanaogopa nini? Je, hii moto wanaogopa wameiona? Swali la tisa, lau wangeiona ingekuwa vipi? Kisha natija ya 10, si swali lakini ni zawadi. Fayaqul, Mwenyezi Mungu awaambia wale malaika, wale ambao waliokuwa katika kile kikao wamerudi kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya kuuliza maswali 9 mfululizo, Mwenyezi Mungu awaambia, fa ushidukum anni qad ghafartu lahum. Mwenyezi Mungu awaambia malaika, nataka muwe shahidi, hao waliokuja katika kile kikao ya dhikr nimewasamehe madhambi zao. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb, Allahumma ja'alna minhum ya Rabb, Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Imagine Mwenyezi Mungu huambia malaika siku ya Arafa. Mwenyezi Mungu siku ya Arafa huja mpaka mbingu ya kwanza, kisha akaambia malaika wake, waona hawa waja wangu waliokuja kutoka mbali wakaja wakafanya tawafu mpaka wamekuja kusoma Arafa, malaika wangu nataka muwashahidi kwamba nimewasamehea hao.
Sasa hiyo unaipata katika mahali ambapo Mwenyezi Mungu anapotajwa. Mwenyezi Mungu asema fa ushhidukum, malaika wangu nataka nyinyi muwe shahidi, anni qad ghafartu lahum, na wao pia nimewasamehea. Yaqulu malakun min almalaika, sasa mmoja katika malaika asema fihim fulan, kuna mtu fulani pale, kathirul khata, na huyu mtu ana makosa mingi, bali yeye laysa minhum, si mmoja wao. Yeye alikuwa hamu yake si kuja kukaa kusikiza mahali ambapo Mwenyezi Mungu anapotajwa, imebidi tu ameona, amekuja kapitia akakaa. Je, huyu naye yumo? Mwenyezi Mungu asema inma jaa lihaja, malaika wanasema amekuja kwa haja yake, haikuwa ni darsa au dhikri, yeye alikuwa na malengo yake mengine. Qala, Mwenyezi Mungu awaambia wale malaika, walahu qad ghafartu lahu, na yeye pia nimemsamehea. Humul julasa la yashqa bihim jalisuhum, hao ni watu ambao yeyote atakayekuja mahali ambapo ninapotajwa basi na yeye pia nimemsamehea. Yani yule ambaye aliyekuja alikuwa na malengo mengine, mathalan alikuwa anataka mtu fulani, akamwona yule mtu amekaa katika darsa, ikabidi na yeye pia akae. Lengo lake si darsa, lengo lake ni yule mtu aliyemtafuta. Mwenye malaika wanasema yule alikuwa yamtafuta mtu mwingine, alikuwa hataki darsa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema na yeye pia nimemsamehea. Yani ile khairi itamfikia na yeye pia amesamehewa. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila tunapokuja katika mahali ambapo Mwenyezi Mungu anapotajwa, sawa niwe ni msikitini ama kwengine, tutoke pale kana kwamba tumesamehewa. Faida hii hadithi tataja ni tatu tu kwa haraka. Faida ya kwanza ni kwamba nafsi haipendi khairi, na pindi unapohisi uzito katika kuhudhuria mahali ambapo Mwenyezi Mungu anapotajwa, mathalan kwenda khutba mapema msikitini au kuja katika darsa au kwenda mahali ambapo kuna halaka, jikumbushe hii hadithi na jikumbushe kwamba wewe uko na madhambi na kila mmoja atakatoke duniani kama amesafishwa, na katika njia ya mtu kusafishwa na madhambi ni kuhudhuria vikao vya dhikri, sivyo? Faida ya pili ni kwamba taa yataka uwe na subra, kufanya khairi yataka kuwe na subra. Sabr ambayo ulama ametajwa hiya thalathatu anwa. Sabr ambayo Mwenyezi Mungu ametaja ni aina tatu. Ulama wanasema as-sabr ala taa, as-sabr ala al-maasi, as-sabr ala aqdari llahi al-mu'lima. Mtu kuwa na subra katika taa, wewe kuacha kitanda chako baridi hii ya Nairobi kwenda kuswali alfajiri, kutawadha, hii yataka subra. Sasa katika taa ya Mwenyezi Mungu ataka subra. Asabru anil maasi, na pia wewe kutofanya madhambi, japokuwa nafsi inataka, japokuwa fursa iko ufanye hiyo dhambi, yataka uwe na subra katika hili. Kadhalika sabr ala aqdari llahi almu'lima, yani kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia yatakufikia, mambo ambayo ni mazito katika nafsi. Mathalan, kuna watu ambao unawapenda utawakosa katika maisha yako, watakufa, utafanya nini? Ni qadar. Ulikuwa na mali, umepungukiwa na mali. Ulikuwa na shamba, vyakula, umepungukiwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Yaya yatatokezea kwa kila mmoja wetu, lakini Mwenyezi Mungu asemaje? Wabashiri sabirin. Jambo la tatu ni kwamba hata unapokuja kutafuta ilmu bado ni katika majalisi dhikr, inapokuja katika majalisi dhikr, na ikiwa umekuja kutafuta ilmu lazima ujipambe na adabu za kuhudhuria vikao vya ilmu. Vikao vya ilmu lazima ujipambe na akhlaq na adabu za kuhudhuria vikao vya ilmu, kwa sababu kuna malaika wako hapa hivi sasa wanarudi kwa Mwenyezi Mungu kupeleka ripoti. Sasa wewe wataka Mwenyezi Mungu apeleke ripoti gani juu yako? Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tupatie tawfik. Nukta ya pili, umuhimu wa ilmu, fadla al-ilm. Mmoja wetu anapokuwa ni mwenye kutafuta ilmu, je, kuna khairi gani atakayomfikia? Nitataja, nilikuwa nimeenda baadhi ya aya na hadithi, lakini kwa sababu ya wakati nitataja aya mbili au tatu. Aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Mwenyezi Mungu asema kwa hakika wako sawa, je, wale ambao waliopata kujua na wasiyejua, are they the same? They are not the same. They are not the same. Kwa nini? Kwa sababu yule anayejua yukuwa ni mwenye kufanya mambo kwa busara na kuyafahamu mambo kwa undani, tofauti na yule ambaye hafahamu mambo ama hajasoma ama hajajua, hawezi kuwa sawa.
Aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu huwapatia daraja wale ambao hutafuta ilmu na wakasoma ilmu na wakapata ilmu. Mwenyezi Mungu asema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu asema Mwenyezi Mungu atawanyanyua na kuwapatia cheo na daraja wale ambao walioamini kisha na wale ambao waliopata ilmu. Sasa ulama wakauliza, je, wale waliopata ilmu, je, hawako katika waumini? Wako katika waumini. Lakini Mwenyezi Mungu baada ya kuwataja katika waumini akawataja wao hasa kando, na hawa pia wako na daraja kando. Mwenyezi Mungu atupatie daraja katika dunia na akhera. Nitakomea katika aya hizo mbili. Katika hadith umuhimu wa ilmu, tataja hadithi mbili au tatu. Hadithi ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ma yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, hadithi ya Muawiya ibn Abi Sufyan fi sahihi Muslim. Yule ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia khairi humfahamisha dini yake. Sasa wewe fanya bidii ufahamu dini ya Mwenyezi Mungu, ujue namna utakavyoswali, utakavyofunga, utakavyofanya ibada, uifahamu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama wanasema wa mafhumu hadha alhadith, yani vile hadithi hii inavyofahamika ni kwamba yule ambaye Allah hamtakii khairi hafahamu dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ili uingie katika hii hadith, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule ambaye anamtakia Allah, yule ambaye Allah anamtakia khairi humfahamisha dini yake. Tuombe Allah tufahamishe dini yake. Jambo hadithi ya pili ni hadithi ya Ummi Salama Umm al-Mu'minin radhiyallahu anhu fi Sunan Ibn Majah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kila siku akimwomba Mwenyezi Mungu ampatie ilmu. Katika Qur'an imekuja qul rabbi zidni ilma, e Mola niongezee na unizidishie elimu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alitekeleza hii kwa undani tena kila siku baada salat al-fajr. Hadithi ya Umm al-Mu'minin Umm Salama radhiyallahu anha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akishamaliza kuswali alfajiri alikuwa akisema, yani baada vile tunaposema Allahumma anta salam wa minka salam, kabla hajaanza tasbih tahmid alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ikiwa hali ni hii na umeswali salat al-fajr, ukishasema assalamu alaykum wa rahmatullah, ukishasema assalamu alaykum wa rahmatullah, khairi inayokufikia ni kwamba wamomba Allah subhanahu wa ta'ala kupata ilm nafi', kwa sababu waweza kupata elimu lakini ile elimu itakudhuru. Waweza kupata elimu lakini elimu ni ya shari. Mathalan sihr, mtu kufanya sihr ni aina ya elimu lakini si elimu ya khairi, ni elimu ya shari. Tayib, lingine kumalizia hadithi ya Qais ibn Kathir radhiyallahu anhu. Hadithi ya Qais ibn Kathir asema nilikuwa Dimishq pamoja na Abu Darda radhiyallahu anhu. Qala Qais ibn Kathir, hi qissa ajib. Qais asema qadima rajulun min al-Madina ala Abi Darda radhiyallahu anhu wa huwa bi Dimishq. Alikuja Qais asema alikuja mtu kutoka Madina akaja Dimishq. Madina na Dimishq ni Damascus. Ana lengo la kuonana na Abu Darda radhiyallahu anhu alipokuwa Dimishq. Faqala ma aqdamaka ya akhi? Abu Darda akamuuliza nini kilichokuleta? Qala hadithun balaghani annaka tuhadithu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Asema ni hadithi ambayo nimesikia kwamba ukihadithia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kadha wa kadha wa kadha. And I want to confirm kama kweli wewe ulimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala ama jita li haja, wewe hukuja kwa lingine, labda una mambo mengine. Qala la. Ama jita li tijara, wewe hukuja kwa ajili ya biashara na kabisa ukataka kuniuliza hili swali. Qala la. Qala ma jita illa fi talabi hadha alhadith, wewe hujakuja kutoka Madina mpaka Damascus, na mtu kufunga safari sijui itakuwa ni miezi mingapi, amefunga safari kwa ajili ya hadithi moja peke yake. Amuulize Abu Darda, kweli wewe ulimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema maneno haya? Qala ma jita illa fi talabi hadha alhadith, wewe hujakuja illa kwa ajili ya kutafuta hii hadithi. Akasema la, nimekuja kwa ajili ya hii hadithi peke yake, sina haja nyingine wala sijakuja kwa biashara. Qala Abu Darda, Abu Darda akamwambia nakupa bishara, maadamu umekuja kwa ajili ya kutafuta ilmu. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna, mwenye kushika njia ya kutafuta ilmu, na hiyo njia Mwenyezi Mungu atajalia itakuwa ni njia yeye kuingia peponi. Na katika hadithi nyingine, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, mwenye kutafuta njia ya kutafuta ilmu akawa ni mwenye kurauka na asubuhi na kwenda kutafuta ilmu jioni, yani yeye ameenda kutafuta ilmu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema naye Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa, itakuwa sahali yeye kuingia janna. Allahumma ja'alna minhum. Kisha akamwambia, wa innal malaikata latad'u ajnihataha ridan bima yasna'u talib ilm. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia pia, mmoja wenu anapokwenda kutafuta ilmu, malaika wa Mwenyezi Mungu wanaweka mbawa zao chini kwa heshima. Yani unapopita malaika wanaweka mbawa zao chini hivi kwa heshima. Kwa nini? Kwa sababu ya wewe kwenda kutafuta ilmu. Jambo la pili. Jambo la tatu akamwambia, wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ardi hatta alhitani fil ma. Asema na yule mwenye kufundisha watu, Allahumma ja'alna minhum, na msomi, la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ardi, waliokuwa mbinguni wanamwombea msamaha, waliokuwa kwenye ardhi wanamwombea msamaha, hatta alhitan, hata samaki fil ma, aliyekuwa ndani ya bahari pia anamwombea msamaha yule anayefundisha watu khairi. Sasa hii hadithi unayosikia, khairi unayosikia, wewe pia nenda nyumbani ukafundisha watu hii khairi ili upate kusamehewa madhambi zako. Kisha asema jambo la nne, akamwambia wa fadlu al-alim ala al-abid ka fadlu al-qamari ala sa'iri al-kawakib, fadli ya mtu anayesoma na mwenye kufundisha watu na ukimlinganisha na yule mwenye kufanya ibada, kwa sababu kuna mtu abid, mtu lengo lake ni kufanya ibada peke yake. Je, huyu mtu khairi gani anapata ukimlinganisha na yule anayesomesha watu ama anayetafuta ilmu? Yule mwenye kutafuta ilmu ana ajr na ni khairi zaidi na ni bora zaidi kuliko yule ambaye amekaa msikitini hana ilmu, lakini yaleta tasbih, tahmid, yafanya ibada. Lakini yule ambaye anayesoma na kusomesha watu, huyo ndo ana daraja ya juu kiasi cha kuwa Mtume SAW salam asema ni kama umelinganisha mwezi na nyota. Sasa gani yenye kudhihirika zaidi, yenye kunufaisha watu zaidi? Bila shaka the moon is bigger than the stars. Kisha akamalizia akamwambia, innal ulama warathatul anbiya, innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman, innama warathu al-ilm, faman akhadha bihi akhadha bihadhin wafir. Hadith akhrajahu at-Tirmidhi wa Abu Dawud. Kaambia yule ambaye anayesoma ilmu akawa ni mwenye kufundisha watu na kupata ilmu pia, yeye amerithi mitume ya Mwenyezi Mungu. Na mitume ya Mwenyezi Mungu watu hawarithi dirham wala dinar, watu hawarithi dhahabu wala fedha. People don't inherit from the prophets gold or silver. Innama warathu alilm, ulama wanarithi ilmu kutoka mitume ya Mwenyezi Mungu. Sini hii hatuna pesa kutoka mtume, lakini tuna qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faman akhadha bihi akhadha bihadhin wafir, na yeyote ambaye atakayeamua kuchagua hii ilmu na kushikamana na njia ya ilmu, basi amepata khairi kubwa nyingi iliyokuwa nyingi sana. Ahibati fillah, nukta ya nne ni kuhusiana na hiki kitabu cha Al-Arba'in an-Nawawi. Kwa nini tumechagua kitabu hiki? Mwanzo ni kwa sababu hadith, ilmu ya hadith ni sahali kwangu kuliko fiqh na mambo mengine. Kwa nini? Kwa sababu nilipokuwa mwanafunzi, niliposoma Madina University, degree yangu ni ya hadith, na hadithi ni sahali kwangu kuliko ilmu nyingine. Kando na hayo, kwa nini tumechagua kitabu cha Arba'in an-Nawawi? Mtu yoyote ambaye anataka kusoma hadith, kitabu cha kwanza anaanza nacho ni Arba'in an-Nawawi. Hii Arba'in an-Nawawi imekuwaje mpaka ikakusanyika? Arba'in an-Nawawi ilianza, leo tuko mwaka gani katika Hijri? 1443. Ahsant. Tayib. Kitabu hiki kilianza kuandikwa 643. Ni miaka mingapi iliyopita? Wako watu ma accountant wako hapa. 1443, 643, 800 years ago. Kitabu hiki 40 ilianza kuandikwa miaka 800 iliyopita. Allahu Akbar. Alianza kuandika kitabu hichi ni al-Imam Ibn Salah, al-Hafidh Ibn Salah. Alisema wacha nikusanye ahadith ambazo ziko na ahkam na ziko na maana ya jumla, ambapo mtu akiweza kuzijua atajua dini ya Kiislamu. Akakusanya takriban hadithi zilizokuwa 26.
Hadithi 26. Kisha Al-Imam an-Nawawi mwaka 676, 676, tuko 1443, ngapi itakuwa? Naam, 676, 767, 767 years. Zaidi ya miaka 700 iliyopita ndo tunasoma kitabu. Huyu aliandika kitabu hiki ni Imam an-Nawawi, ARBAIN AN-NAWAWI. Akachukua kitabu cha Ibn Salah ambaye ilikuwa na hadithi 26, akaongeza hadithi zingine zikawa hadithi 42, 42 hadiths. Hizi hadithi 42 ndio inajulikana kama ARBAIN AN-NAWAWI. Na huyu aliandika kitabu hiki amekufa miaka 760 iliyopita, yuko kaburini, lakini leo tunasoma kitabu chake. Na huyu ni nani? Al-Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi ni nani? Tamwangazia, ndipo nukta ya 4. Al-Imam an-Nawawi alikuwa akijulikana kama Abu Zakaria, na Al-Imam an-Nawawi ni jina ilimekuwa ni maarufu kwake kwa sababu ni nisba. Nisba imma huja kwa hirfa, kwa kazi ya mtu, au balad, au nchi yake. Mathalan sisi hapa tukienda nchi zingine tutaitwa Kiniyi, ni Mkenya, Kiniyi. Sasa Al-Imam an-Nawawi alitoka Nawa, sehemu inajulikana kama Nawa iliyokuwa katika ardhi ya Falastini. Wengine wanasema iko katika ardhi ya Sham. Hii Nawa basi ndiyo nisba kwa nchi yake au pale mji wake alipozaliwa, ajulikana kama An-Nawawi, ndio maana ikaja jina An-Nawawi. Lakini jina lake hakikatan mwanzo ana kunya. Kunya alikuwa akiitwa Abu Zakaria, Abu Zakaria, babake Zakaria. Na jina lake alikuwa akijulikana kama Yahya, alikuwa akijulikana kama Yahya. Huwa ni imam, yeye ni katika maimamu wa Waislamu. Al-Hafidh, alihifadhi hadithi nyingi. Sisi hafidh hapa tunaita Qur'ani, sio? Alihifadhi Qur'an. Lakini zama hizo hafidh, mtu aitwa hafidh mpaka amehifadhi Qur'ani na amehifadhi hadithi 100,100. Sasa zama hizo ukisikia al-Hafidh amehifadhi zaidi ya hadithi 100,100. Na si hadithi hivi lazima hifadhi katika kitabu gani, yapatikana wapi, yani chain yote awe amehifadhi. Muhiddin, laqab ni Muhiddin. Muhiddin utaona ulama wengi walikuwa wakiitwa Muhiddin, Taqiyuddin, Shamsuddin, Jamaluddin Abul Faraj. Hao wote walikuwa wakiandikwa wakiitwa majina haya, lakini haya si majina, ni laqab, laqab ambao wanakuwa ni wanajulikana nao. Abu Zakaria na kunya alikuwa akiitwa babake Zakaria, na hili lipo kwa sababu mtu aweza kuwa hana mtoto akaitwa baba fulani au umu fulani, kama tulivyoeleza katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika darsa, Aisha radhiallahu anha aliitwa Ummu Abdullah, Ummu Abdullah. Tayib, jina lake ni Yahya ibn Sharaf. Yahya ibn Sharaf, babake alikuwa akiitwa Sharaf. Wazazi wake wawili walikuwa ni wazazi wa cha Mungu, walikuwa ni wazazi ambao ni salihin. Alizaliwa mwaka 631 Hijri, 631. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah alianza kutafuta ilmu baada ya kufika miaka 10. Wazazi wake wakaamua mhifadhishe Qur'ani pindi alipofika miaka 10. Na Imam an-Nawawi rahimahullah baada ya muda alipofika miaka 21, baada ya kuhifadhi Qur'ani, akaja mtu katika ulama, akaja katika mji wake, akaona kwamba watoto wengine wanamlazimisha aje kucheza nao, na yeye yualia, yukataa, mimi nataka kusoma, nataka kusoma, chani na yualia. Yule imam, yule msomi alipomwona akafata wazazi wake akamwambia, huyu mtoto kuna nuru Mwenyezi Mungu amemwekea. Yaani watoto wenzake wanamlazimisha twende tukacheza, na yeye wakataa, bali wanamvuta na yeye yualia, asema niacheni, mimi nataka kusoma ilmu. Sasa kutoka umri wake mdogo Mwenyezi Mungu alimhifadhi na Mwenyezi Mungu alimuongoza. Sasa wazazi wake wakajiwa na Sheikh. Sheikh akamwambia, huyu mtoto wenu naona na khairi na mustakbal mzuri, basi na wahusieni huyu mfanye bidii aweze kutafuta ilmu. Alipofika mwaka 21 akaenda kufanya hija pamoja na babake, kisha akarudi Dimishq. Alipofika Dimishq akawa hapo amekaa, akaamua kupiga kambi na kusoma ya ulama. Al-Imam Nawawi alikuwa akijulikana ya kwamba hakuwa na hamu ya dunia, azhad an-nas, alikuwa ni katika watu ambao hamu yao si dunia. Dunia ikija huja kwa mikono yao, wala haikai katika nyoyo zao. Na kupata dunia si aibu, lakini aibu itakuwa ikiwa dunia umeiweka katika moyo wako. Pindi unapompenda na kumchukia mtu kwa ajili ya dunia, na unampatia daraja mtu na kumshukisha daraja kwa ajili ya dunia, then lazima uangalie moyo wako hauko sawa. Maashara almuslimin, na alikuwa akijulikana kwa ushujaa limunasahati alhukam, alikuwa akiwafuata viongozi na akiwaambia ukweli, na alikuwa akiamrisha mema na kukataza mabaya, mpaka ikamletea shida, akafukuzwa katika Dimishq kabla kufa kwake. Akafukuzwa katika Dimishq kwa sababu ile kiongozi aliyekuwa pale aliuliza ulama waliokuwa Dimishq, mimi nataka kuchukua mali ya watu kwa sababu twaenda jihad na twahitaji mali, kwa sababu walikuwa wakipigana na Tatar. Basi hali kama hiyo, akasema mimi nataka kuchukua pesa kutoka watu. Basi mashaka akamwambia sawa, akamwandikia fatwa akasaini. Alimamu Nawawi akakataa, akamuita akamuuliza, kwa nini hutaki kusaini? Akaambia mimi Mwenyezi Mungu amenipa amri kukueleza haki. Vipi utachukua pesa kutoka watu na Baitul Mal kuna mali? Vipi utachukua pesa kutoka waumini na maskini na ili hali wewe waishi kama mfalme? Angalia huyu mfanyikazi wako amevaa dhahabu, angalia hawa wanawake waliokuwa na wewe watumwa vile walivyo. Chukua hizi dhahabu zao na Baitul Mal, kisha ikiisha hii ndio utachukua kwa Waislamu. Sasa yule alikuwa anataka kubakia na ile yake na achukue kutoka Waislamu na bakisha Baitul Mal. Akataka kumuua lakini alishindwa. Alimamu Nawawi rahimahullah akafukuzwa Dimishq. Basi ndipo akatoka akarudi Nawa pale alipokufia. Maashara almuslimin, Alimamu Nawawi ni katika ulama ambao ummatu Muhammad wamekubaliana na kwake na wote wamemkubali. Alimamu Nawawi ukiangalia kila mtu anamkubali. Mathalan ukimtaja Al-Imam Al-Qayyim na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ambaye ana ilmu zaidi kuliko Imamu Nawawi, lakini Sheikh Islam Ibn Taymiyyah hakubaliki na kila mtu. Lakini Al-Imam Nawawi amekusanya mambo kadhaa. Jambo la kwanza, kila mmoja katika ulama wamemkubali, awe ni madhhab gani, amekubalika na kila watu na kila aina ya watu. Jambo la pili, Al-Imam Nawawi ni katika ulama wachache ambaye ameweza kukusanya fiqh na ilmu al-hadith kiasi cha kuwa madhhab Shafi'i, sisi kama madhhabi yetu ni Shafi'i, vitabu ambavyo tunavyovitegemea ni vitabu vya Imam An-Nawawi, na ikija katika hadithi vitabu ambavyo tunavitegemea ni vitabu vya Imam An-Nawawi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, kuna watu walijaribu kumtia dosari al-Imam Imam Nawawi yuko hivi yuko vile, akaambia msiseme hivi juu ya Imam Nawawi. Al-Imam Sheikh Ibn Uthaymeen asema hivi, lau kuwapatia ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu amemridhia na amemkubalia amali yake na amekufa ili hali Mwenyezi Mungu is happy with him, ni kwamba vitabu vyake vimekubalika na hakuna kitabu baada al-Quran iliyochapishwa kama kitabu chake cha Riyadhus Salihin. Nafikiri mwajua Riyadhus Salihin. Aliyeandika kitabu hicho kitabu ni al-Imam an-Nawawi. Riyadhus Salihin ni kitabu kilichochapishwa zaidi baada al-Quran. Baada ya Qur'ani hakuna kitabu ambacho kinategemewa kama Riyadhus Salihin, na yeye ndo alichoandika. Na hii Nawawi 40 Nawawi 40 hadith, ukitaka kuanza hadith kwa shekhe yote atakwambia tuanze na 40 Nawawi kitabu chake. Al-Imam Nawawi rahmatullahi alayhim alikuwa na wanafunzi wengi na alikuwa amesoma chini ya ulama wengi. Maashara almuslimin, kwa sababu ya wakati kumalizia vitabu ambavyo ni mashhur, Al-Minhaj fi Sharh Sahih al-Muslim, Sahih al-Bukhari imefanywa sharh na al-Imam Ibn Hajar fi Fath al-Bari. Sahih Muslim, ukitaka kuifahamu Sahih Muslim, kama leo tukiamua tusome Sahih Muslim, tutarudia nani? Tutarudia kitabu cha al-Imam Nawawi Sharh Sahih Muslim. Ukitaka kusoma fiqh Shafi'i unarudia Rawdat at-Talibin na kitabu cha au Minhaj at-Talibin ya Imam Nawawi, ambapo anazungumzia juu ya madhhab ya Imam Shafi'i rahmatullahi alayhim. Ukiangalia vitabu vyake vya ahadith, ukiangalia 40 an-Nawawi, ukiangalia Riyadhus Salihin, ni vitabu ambavyo ummatu Muhammad wameikubali wote. Ahibati fillah, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, ulama wanasema nini juu yake? Katika mambo ambayo wanaosema juu yake, Al-Imam Dhahabi asema huwa Sheikh al-Imam al-Qudwa, huu ni sheikh na ni imam ambaye alikuwa, he was a good example to the society.
Al-Hafidh aliyehifadhi zaidi ya 100,000 hadithi 100,000, Az-Zahid ambaye hakuwa na hamu ya dunia, Al-Abid ambaye alikuwa ni mtu mwenye kufanya ibada usiku na mchana, Al-Faqih ambaye alikuwa ni mwenye ilmu ya fiqh, Al-Mujtahid ambaye alifika mahali ambapo anaweza kutoa fatwa na hukumu ambayo wenzake kabla hapo hawajatoa. Al-Imam An-Nawawi alikuwa anakula usiku mara moja, siku kwa siku anakula mara moja na kunywa mara moja. Anakula chakula baada al-isha na hali tena, na alikuwa akinywa maji asubuhi na hanywi tena. Hii ndio ilikuwa maisha yake. Alikuwa anapokuwa ni mwenye kutafuta ilmu akienda kuhudhuria halaka takriban darsa 12 kwa siku, kama ni fiqh, kama ni hadith, kama ni lugha. Alikuwa kuanzia asubuhi mpaka jioni anaenda kwa shekhe 12 akihudhuria darsa 12 tofauti. Na Imamu Nawawi rahimahullah alipohisi siku zake zimekaribia, akachukua vitabu vile ambavyo alivyochukua kutoka watu akawarudishia, akazuru kaburi za mashekhe wake, akaenda pale mji wake na akafa, kana kwamba alikuwa anajua siku zake zimekaribia. Huyu imam alikufa ili hali hajaoa, hakuwa na mke wala hakuwa na mtoto, lakini sisi ndo watoto wake. Kila tukisema Alimamu Nawawi rahimahullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Katika khairi ambayo utakayoacha nyuma ni mtoto mwema kuombee, sio? Miaka mia saba, mtu aliyekufa miaka 700 iliyopita tunamwombea leo. Hakuacha watoto, hakuwa na mke, lakini ilmu yake ndio iliyobakia, na mpaka leo, mpaka kesho, for 700 years watu wanasoma kitabu chake. Watarajia nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtakabalie inshallah. Maashara almuslimin, hapo itakuwa tumefika mwisho wa darsa yetu, lakini nukta ya mwisho ni kitabu tutaanza ni ARBAIN AN-NAWAWI, na alhamdulillah kuna copies hapa nitapatia, kuna ndugu zetu wamejitolea wakaprint. Mwenyezi Mungu atakabalie inshallah. Hadithi tutakuwa ni wenye kusoma namna gani? Tukiwa ni wenye kusoma hadithi, hadithi inagawanyika sehemu kadhaa. Hadithi inakuwa na almatn wasanad. Almatn ni ile hadithi fungu qala Rasulullah, ile qala Rasulullah, mtume amesema kadha, hile hujulikana kama matn. Wal isnad ni chain, fulani Umar, fulani fulani fulani, mpaka ikafika kwa Bukhari au al-Imam Muslim rahmatullahi alayhi. Sasa hadithi namna utakavyosoma, alhamdulillah, ARBAIN AN-NAWAWI haihitaji the whole chain, haihitaji isnad yote, inataja yule sahabi ambaye alisikia kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tutakuwa jambo la kwanza ni kusoma ile hadithi kwa lugha ya Kiarabu, na tuko na vijana ambao wanajua, tutaambia wasome insha Allah. La pili tutaipatia maana ya jumla hadithi hiyo inamaanisha nini. La tatu tutaeleza huyu sahabi alieleza hadithi hii. Mathalan hadithi ya kwanza ni hadithi ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, innamal a'malu binniyat. Aliyetusimulia hiyo hadithi ni sahabi Umar bin Khattab, tutamuelezea juu ya Umar bin Khattab. That's the third issue step. Jambo la nne tutaeleza maana ile hadithi, tutaichambua nukta moja baada ya nyingine. Kisha la tano tutaeleza faida zinazopatikana katika hadithi. Hivi ndio hivyo tunavyosoma hadithi. Tutaeleza kwa Kiarabu, kisha tutaipatia general meaning, kisha tutaanza tena juu tueleze sahabi huyu ni nani, kisha baadaye tuieleze, tuichambue hadithi kila jumla. Kisha jambo la tano, kila hadithi faida inayopatikana au darsa na funzo tunazozipata katika hadithi. Hivi ndio tutakavyoweza kusoma hadithi hii ya ARBAIN AN-NAWAWI. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma habbib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Afwan, kuna tambihi kuhusiana na wakati. Ishraq hii wakati sijui inasema ni saa ngapi?
Inasema 6:12.
6? Okay, 6:12. Huwa kawaida unaongejea 10 to 15 minutes baada ya 6:12. Watu wengine wanaswali 6:12. Hiyo 6:12 pale inapokuja ni makosa. Kwa sababu gani? Hapo ndo wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza tuswali. Thalath, asan Anas radhiyallahu anhu, thalathu awqatin nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nusalli fiha au nadfina fiha mautana. Kuna wakati tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam alitukataza tuswali ama tuzike maiti. Wakati wa kwanza ni pale jua inapochomoka, inapotoka. Wakati wa pili jua inapokuwa fi kabadi sama, katikati.
Wakati wa tatu ni pale jua inapozama. Hizi wakati tatu Mtume ametukataza. Kwa nini ametukataza? Kwa sababu ni wakati ambapo wale wenye kufanya ushirikina ndo hufanya ibada zao. Na kama mathala mtabahatika wakati kama huu muende Mombasa, ukienda mahali inajulikana kama Nyali Beach, ukienda pale utaona baniani wako pale wanangojea jua itoke, yani wanangojea Mungu wao atoke, wal billah, waanze siku zao. Ukienda pale utaona wanangojea jua itoke wafanya ibada zao. Sasa hizi ni wakati Mtume sasa ametukataza. So kitu inachotakana ni tungojee dakika 10, kwa sababu ile disk inapoanza kutoka inachukua dakika 10 au 15 mpaka itoke yote. Ikishatoka yote ndipo hapo wakati wa dhuha imeanza, qaid ar-rumh, wakati wa dhuha imeanza. Nafikiri tumefahamika. Na pia hizi wakati tatu tumekatazwa kuzika maiti. Kuzika maiti mathalan, kuna watu hupenda kuzika maiti au kwa sababu ya dharura huzika maiti baada salat al-fajr. Ni vizuri wazike mapema kabla jua haijaanza kutoka. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati ambapo Mtume ametukataza jua linapotoka hiyo dakika 10 haifai mtu kuzika maiti. Nakumbuka wakati wa corona msikiti zilikuwa zimefungwa na watu walikuwa wakifa. Nakumbuka siku moja nilikaa Langata, kila ningetaka kutoka, Sheikh, ngoja kuna maiti kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Mwisho nikamwambia angalia huyu, ngojeni mpaka jua ipite ndo tumzike. Kwa nini? Nikamwambia hii hadithi ya Mtume ametukataza tusizike wakati kama huu. Kwa hivyo hizi ni mambo ambayo lazima tujue, na tukitaka ibada zetu zikubalike lazima tusome, lazima tusome. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Ahsantum, jazakumullahu khairan.